No reforms, no election ndiyo kauli mbiu ya vijana wa Gen Z kule nchini Tanzania ambao wamekuwa wakipanga maandamano ya leo hii tarehe 29 mwaka 2025 mwezi wa Oktoba. Mtazamaji, hali ya kizaazaa imeendelea kushuhudiwa nchini humo huku maafisa wa polisi na jeshi nzima wakifanya kila wawezalo ili kutuliza hali hiyo. Rais Samia Suluhu ambaye anawania kiti hicho kwa hatamu ya kwanza baada ya kuchukua uongozi kutokana na kifo cha aliyekuwa Rais Pombe Magufuli amelaumiwa kwa sana na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kwa kuhujumu haki za kidemokrasia nchini Tanzania. Vijana wa vuguvugu la Gen Z walisema badala ya kupiga kura leo hii watafanya maandamano kwa minajili ya kukomboa taifa hilo kutoka uongozi wa kimabavu na uongozi wa kikatili. Kundi la vijana kutoka nchini Kenya waliunga mkono wenzao wa Tanzania dhidi ya kufanya maandamano tarehe 29 leo hii kwa minajili ya kusukuma serikali tawala ya CCM kuwajibika na vilevile kuhakikisha kwamba imebadilisha mifumo ya uchaguzi. Haya yanajiri baada ya Samia Suluhu kukandamiza upinzani, kuwafunga na viongozi wote wa upinzani, kwa mfano Tundu Lissu ambaye anakabiliwa na kesi ya uhaini kama njia mojawapo ya kushinda kura hizo bila pingamizi yeyote. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameshutumu hatua hiyo na kusema Samia Suluhu ameelekeza taifa la Tanzania pahala pabaya, huenda basi mambo mazito yakamkuta.
Taarifa tumetoa leo tukiwa vikundi mbalimbali za wanaharakati, tumejulisha dunia, ulimwengu na watu wa jumuiya ya kwamba kule Tanzania kesho sio uchaguzi, ni coronation. Yani President Samia Suluhu anajiwekelea tu kofia ya kusema yeye ndiye mshindi, manake hakuna mtu anashindana naye. Wapinzani wake wakubwa Tundu Lissu na chama ya Chadema na watu wote wa Chadema wamekatazwa kuhusika kwa hiyo uchaguzi. Kwa hivyo Mama Samia hana mtu anampinga, pengine kivuli chake ndio mpinzani wake. Kwa hivyo kesho si uchaguzi, ni coronation.
Ingawaje shughuli za upigaji kura zimeanza rasmi katika maeneo mengi ya nchi, katika maeneo ya mji wa Dar es Salaam, Arusha, Kilimanjaro, Mbeya, Zanzibar, Tanga, wapiga kura wameonekana wakifika vituoni tangu mapema alfajiri. Mtazamaji wangu, awali Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitoa wito kwa wapiga kura kutoka majumbani na kuendelea kujitokeza hadi muda wa kufunga vituo utakapofika saa 10 jioni. Ila mtazamaji wangu, vijana wa vuguvugu lile la Gen Z wameendelea kukusanyika kwa minajili ya kufanya vurugu na vile vile kususia uchaguzi huo kutokana na uongozi wanaosema ni wa kidikteta, kwani leo hii uchaguzi mzima utakuwa ni Suluhu versus Hassan. Kwa hiyo ni mtu mmoja, hakuna pingamizi lolote, na swala hilo basi limeleta hali ya taharuki, si Tanzania peke yake, lakini ulimwengu mzima, wengi wakimkosoa na kusema Tanzania imerudishwa nyuma enzi zile za ukoloni, one man army, yani mtu mmoja angeongoza, anafanya maamuzi, anawakandamiza, anateka nyara upinzani na vile vile kutojali haki za kiraia, freedom of speech, freedom of expression. Yani ukijaribu kujieleza basi unachukuliwa hatua za kisheria. Maafisa wa polisi, jeshi nzima la polisi nalo limeendelea kuweka ulinzi, huku magari yale makubwa ya kubeba maji ya kupambana na waandamanaji yakiendelea kushuhudiwa katika miji na mitaa mbalimbali Tanzania.
Waandamanaji kazi wanayo, waandamanaji kazi wanayo. Mamae.
Kwa kiduchu tu acha nikupe historia. Mama Suluhu Hassan alipandishwa kutoka makamu wa rais mwaka 2021 baada ya kifo cha mtangulizi wake aliyetumia mkono wa chuma John Magufuli, lakini alikabiliwa na upinzani kama kiongozi wa kwanza mwanamke nchini humo. Hassan ambaye anatoka kisiwa chenye uhuru wa nusu cha Zanzibar, awali alisifiwa na wanaharakati wa kidemokrasia kwa kulegeza vikwazo vya upinzani na vyombo vya habari, lakini matumaini yalififia hivi karibuni. AFP ilishuhudia kura za maoni zikifunguliwa Zanzibar, ambapo wachambuzi wanatarajia mbio kali zaidi kutokana na kiwango kikubwa cha uhuru wa kisiwa hicho. Lakini waandishi wa habari wa kigeni wamezuiliwa kusafiri hadi bara ili kuangalia kura huko. Ripoti ya hivi karibuni ya Amnesty International inaeleza kwamba wimbi la ugaidi, ikiwa ni pamoja na kutoweka kwa lazima na mateso na mauaji ya kiholela ya watu wa upinzani na wanaharakati. Human Rights Watch ilisema mamlaka yamekandamiza upinzani wa kisiasa na wakosoaji wa chama tawala, yamekandamiza vyombo vya habari na yameshindwa kuhakikisha uhuru wa tume ya uchaguzi. Mpinzani mkuu wa Hassan Tundu Lissu anashtakiwa kwa uhaini akikabiliwa na adhabu ya kifo, chama chake Chadema kikizuiwa kugombea. Mgombea mwingine pekee mzito Luhaga Mpina wa ACT Wazalendo aliondolewa kwa sababu za kiufundi. Kuna hofu kwamba hata wanachama wa chama tawala cha Mapinduzi CCM wanalengwa. Humphrey Polepole, msemaji wa zamani wa CCM na balozi wa Cuba, alitoweka nyumbani kwake mwezi huu baada ya kujiuzulu na kumkosoa Hassan. Familia yake ilipata madoa ya damu nyumbani kwake. Chama cha wanasheria cha Tanganyika kinasema kimethibitisha utekaji nyara wa watu 83 tangu Hassan aingia madarakani, huku wengine 20 wakiripotiwa katika wiki za hivi karibuni. Hassan hajafanya chochote kuondoa majambazi ambao Magufuli aliweka katika idara ya ujasusi, alisema mchambuzi wa kitovu cha uchumi cha nchi cha Dar es Salaam, kiomba kutotajwa jina kwa kuhofia kulipizwa kisasi. Wamejikita zaidi kwenye dalili yoyote ya upinzani wa ndani na wamewakandamiza wapinzani kabla ya uchaguzi uliopita wa mwaka 2020. Tulidhani Magufuli alikuwa mkaidi na uchaguzi wa mwaka 2020 ulikuwa jambo lisilo la kawaida. Wasiwasi wangu ni kwamba hii ndiyo hali mpya ya kawaida, mchambuzi huyo alisema. Maandamano ni nadra nchini Tanzania kwa sehemu kutokana na uchumi wenye afya ambayo ulikuwa na asilimia 5.5 mwaka jana kulingana na Benki ya Dunia, kutokana na sekta imara za kilimo, utalii na madini. Hassan ameahidi miradi mikubwa ya miundombinu na bima ya afya kwa wote kwa lengo la kuwashinda wapiga kura. Lakini polisi walisema waliwakamata watu 17 wikendi hii katika eneo la kaskazini magharibi mwa Kagera ambao walikuwa wakipanga machafuko siku ya uchaguzi. Nataka kuhakikishia raia kwamba hakutakuwa na tishio lolote la usalama siku ya kupiga kura, alisema Hassan katika mkutano wa uchaguzi mwezi uliopita. Tumejiandaa vyema kwa usalama. Wale ambao wameshindwa kushiriki katika shindano hawapaswi kutafuta kuvuruga uchaguzi wetu. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na swala hili nzima ambalo linazidi basi kupamba moto nchini Tanzania.